Haya. Thank you. Haya, asanteni sana wanabunge pamoja na wanamedia. Tito. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Bunge mengine. Junet Mohamed ni mbunge ambaye anasaidiwa na Raila Odinga. Without Raila Odinga kuna mahali Junet anaweza enda. Lakini imefika wakati tuambie Junet Mohamed ya kwamba ukipata nafasi ya kuajiri watu kwenye serikali kuu unachukua watu ambao kutoka wapi? Garissa. So kama hutaki kusaidia watu wa Suna East na watu wa Migori, 2027 endo simame Garissa mahali unapelekanga msaada. Hatuwezi kuwa na mbunge yenye hawezi jenga shule. Hatuwezi kuwa na mbunge yenye hawezi leta stima. Hatuwezi kuwa na bunge yenye hawezi fanya hata kazi ya renovation ya shule. Tangu Junet achaguliwe, hakuna secondary hata moja Junet amefanya renovation, hakuna secondary amejenga mpya, hakuna primary amejenga mpya, ni zile primary ya kitambo. Junet kazi yake ni mambo ya kufanya ujinga hapa kwa bunge, kulamba serikali. Hiyo ndio kazi Junet anafanya. Lakini maendeleo, hakuna maendeleo Junet anafanya. Imefika wakati bwana Suna East tuwachane na Junet Mohamed. Junet Mohamed ni buroka. Uhuru Kenyatta alimpea nafasi ya kuajiri watu katika kwenye polisi. Junet Mohamed alichukua nafasi hizo zote akapeleka Garissa. Wakati ikifika wakati uchaguzi, Junet anaiba pesa ya election. Junet Mohamed ndio buroka ya kukula pesa ya agent ya watu. Junet Mohamed ndio buroka ya kukula pesa ya CDF. Mahali imefika tuambie Junet ya kwamba hatutalamba Ruto. We lamba Ruto, ikifika mahali enda na hiyo Ruto yako. Mahali imefika we lamba Ruto ukisonganga hivyo. Mimi niko na jambo mawili. Nataka niulize Moses Masika Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi Prime Cabinet. Tangu muingie kwa serikali miaka 2, share yenu ambayo ni 30% ambayo mlipewa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii 30%, 15 kwa Wetangula, 15 kwa Musalia Mudavadi. Hii 30% mmepeleka wapi?
Cheni si waliharibu.
Wacha mambo ya kunini. Utapewa nafasi.
Hii ndio nataka kuuliza kwa wao. Kwa sababu hatuwezi kuwa na viongozi ambao ni conman. Wakati wanapewa share yao ambao ni wananchi, wao wenyewe wanakula share ya wananchi.
Wananchi walipiga.
Ndugu zangu,
Mwalimu, hata wewe una
swala ambalo tunataka kuweka wazi ya kwamba 30% umepewa kulingana ile MOU ya Kenya Kwanza.
na hujaandika
Alafu hii mambo unapata ya kwamba viongozi kutoka kule Luhyaland ambao wamepewa share zao wanachukua share, wao ndio wanatajirika.
Ni kweli. Mjukubonga hapo.
Ninauliza Musalia Mudavadi, hii 30% ambayo mmepewa na William Ruto iko wapi? Hii ndio nataka kujua. Hii ndio pesa Mudavadi wanazunguka nayo na William Ruto kule nje. Hii ndio pesa Mudavadi anakula nayo huko nje Marekani na England akizunguka na 30% ya Waluhya. Hii ndio pesa Wetangula amefura naye kichwa, anazunguka naye kwa matanga every weekend akitukana viongozi wengine. Ningependa kuambia Bwana Spika Wetangula ya kwamba Mheshimiwa Wetangula, wewe tangu upewe mandate kama spika ya Jamhuri wa Kenya, kazi ambayo tunaona ni kazi ya upusi, kazi ya upumbavu.
Wamefuta
The first time tumeona kwamba wananchi wameingia parliament kwa sababu kazi ya upumbavu ya Mheshimiwa Spika.
Hey.
Kwa sababu wewe ni spika, yes sir, tumekuwa na Marende, alikuwa Mluhya mwenzako. Ujinga kama haya haikukuwa. Tunauliza 30% ambayo amepewa Luhya iko wapi?
Iko.
Barabara zipo. Webuye Pan Paper haijafufuliwa. Nzoia ndio juzi Didmus Barasa anapiga kelele kwa matanga ati 30%. Unajua swala ambalo ninauliza mtu kama Didmus Barasa ambao wao wenyewe wamepewa 30% chini ya uongozi wa Moses Wetangula, wakisema ya kwamba Mheshimiwa Gachagua ndiye amekanyagia maendeleo ya Bungoma.
Kutoka kwa Didmus
Kulingana na katiba na jukumu ya Gachagua na jukumu ya rais ni kama usiku na mchana. Gachagua ni msaidizi ya Mheshimiwa Rais, asipotumwa hataenda. So hakuna mahali Mheshimiwa Gachagua anaweza weka signature yake kwa sababu ya maendeleo ya Bungoma. Tapeli ya ambaye anajulikana Didmus Barasa na Mheshimiwa Spika wao ndio wamekula maendeleo ya Bungoma, waache kuwekelea Gachagua.
Hakuna.
Wewe bwana.
Bungoma imekuliwa.
Kulingana Katiba, Katiba ya Kenya, naongea kwa sababu hii wampea 30%.
Ondoa mambo ya Migori bwana. Iko.
Hii ni Kenya. Kuongea kulingana na mambo ya 30%.
Bungoma nani ajui Bungoma?
Didmus Barasa anasema
Sisi tulilalamika.
ya kwamba ati Gachagua ndiye amekatalia maendeleo.
Mluya atalalamika.
Swala ambalo tunauliza ni wapi katiba inasema Gachagua anafaa kuweka signature ya maendeleo ama kujenga barabara kule Bungoma? Hakuna mahali popote katiba inasema. Ni Rais William Ruto amekwamilia na Wetangula wao nimekalia. Jambo langu ya pili, angalia viongozi wote ambao vijana kutoka Western Kenya wote wanapigwa kwa sababu gani? Wakianza kuongea kuhusu mambo ya wananchi wa Bungoma ama wananchi wa Western wanapigwa. Angalia Malala, angalia Ababu Namwamba, wote wamefurushwa kwa sababu gani?
Malala ako na tamaa.
Wanasimama kuongea mambo ya maendeleo.
Kama
Angalia Daktari Boni Khalwale, seneta wa Bungoma, wote wanapigwa kwa sababu gani?
Kakamega bwana.
Wanaongea kuhusu mambo ya nini?
Kakamega bwana.
Mambo ya Waluhya. So lazima viongozi ambao kutoka Ulele, ukipewa 30% peleka chini, wacha kuweka kwa tumbo yenu ambao mmezoea kukula. Hii 30% wanataka kujua wamepeleka wapi Wetangula, wamepeleka wapi Wetangula na Mudavadi.
Mwambie hawa watu mjukuu. Eh. Ingia Luoland sasa.
Hatuwezi kubali.
Enda Migori.
Jambo langu ya Luo Nyanza,
Luoland sasa.
Enda Migori.
ningependa kusema hivi.
Mambo ya
Wewe tulia.
Tulia tu utatetea.
Wewe tulia. Utatetea mtu wako nini kishaongea?
Jambo langu ya Migori na mambo ya Luo Nyanza, mambo ambayo tunataka kukubaliana, tuko na wabunge kama wabunge 5 ambao wanachapa kazi katika constituency hii.
Hiyo unaijua. Ongea.
Mambo ya kaunti zetu zote, ukienda Siaya County utapata wajumbe wawili, utapata ya kwamba mbunge,
We nani, wacha mtu aongee ama akuje aongee. Na kwani wewe mbona ukuje upige TikTok? Wivu ni mingi hapa. Sasa mbona ukuje ongee?
ukienda mambo ya Siaya utapata Samuel Atandi, mbunge ya Alego constituency.
Wako na dharau sana. Bwana, kwani hao watu wa media ule jamaa anasema nini? Kwani yeye anajua siasa?
Utaenda mambo ya Ugenya constituency utapata David Ochieng MDG.
Hata round hakuna.
Wao ni wabunge ambao ukienda kwao utaangalia yale maendeleo ambayo wametekeleza kwao. Wao ni wabunge ambao wanachapa kazi Luo Nyanza. Wao ni wabunge ambao wanaonekana zile pesa ya CDF ambao wanatumia jinsi inatakikana. Enda Migori County utapata Peter Masara anafanya kazi ambayo anastahili na pesa ya CDF. Enda Uriri constituency utapata Mark Ogola Nyamita anafanya kazi kulingana na ile mandate ambayo amepewa.
Ndio hiyo.
Rudi Homa Bay, enda majority leader County Assembly anafanya kazi kulingana na ile kazi ambayo amepewa na County Assembly ya Homa Bay.
Hata tambui chama.